Karao akuje kunishika. Sijui kama amekuelezea vile nilifanya last time. Debbie aliniitia karao akuje mi kunishika. Hakuna mahali mnaweza nipeleka. Mi huwezi nishika. We Gideon, ambia hao makara wako hakuna mahali mnaweza nipeleka. Walinipandisha kwa gari hiyo siku ya kwanza. Kunipandisha kwa gari, Gideon alikuwa amekaa huko mbele. Huyo karao mwenye aliitwa na nani na Debra alikuwa ameketi huko mbele. Nilikuwa na karao wengine hapa nyuma ya gari, na mimi ni nani? Wote niliwatemea tu mate hivi, wote wakalala. Niliwaambia mnacheza na kitu yenye hamjui, chenye mnacheza nayo hamkijui. Mimi hakuna mahali mnaweza nipeleka. Wote makarao wanne wote walilala, na nikatoka mimi nikaenda zangu. Mi ni nani? Hey, eti mwende mnishike? Kwani mimi nishai kula pesa ya Debbie? We, hata wewe Gideon, hebu fuatilia hii kesi vizuri. Mimi sijawahi kula pesa ya nani huyo dem. Hiyo ni nini? Ni ujinga gani mnataka mnashinda mkinifanyisha? Hata mnaniharibia time yangu. Siku hizi naenda kufungua duka yangu nikiwa late. Hata si mnanisinya, wallahi mnanisinya. Achaneni na hizi takataka. Ah, kila saa ni kesi kesi kesi. Kwani mimi nishai kula pesa ya Debbie? Mimi sijawahi kula pesa ya Debbie. Wewe Gidi, enda utafute huyo Churchill umshike akuja akuonyeshe vitu zenye aliinvest na pesa ya Debbie. Hey. Eti unakuja kunishika mimi tena mara ya pili. Mi nachekanga tu. Eti umekuja na pingu, unaniweka pingu kama mwanaume. Acha nikwambie Gidi, uwezani na maisha yangu, sawa? Mimi uwezani na mimi, na hakuna mahali mtanipeleka. Alitaka kunishika, nikatoroka, nikakuwa paka, nikamwachia sweta yangu hapo, na sweta yangu bado nikaitumana, ikakuja kwa nyumba. Mi huwa sichezi na watu. Kama si mliamua hivyo ndivyo mnataka, tutapelekana hivyo hadi dakika ya mwisho. Mkitaka vizuri, endeni mtafute Churchill, lakini sio mimi. Mnakuja kunishikia nini? Kwani mimi nishaikula pesa yenu? Nilisema nitawafanya dogi nyinyi, muende mkafanya kazi huko kwetu. Endeleeni kucheza na mimi. Na wewe Gidi, hizo shit unashinda tu ukiongea eti niko na makosa, niko na makosa. Umeona makosa gani yangu? We, hebu jua kazi yako, na kama hujui kazi yako nitakufunza. Nitakufunza kazi yako vile inafai kufanya. Sio mimi unafai kunishika. Hata mkitaka mnipelekeni huko kotini, mkitaka mnipeleke mahali popote mnataka, nitaongea tu hivyo. Tutajua ni nani ataumia zaidi. Mnajifanya fanya sana eti mimi ni karao. Ni sawa, wewe ni karao, uko na kila kitu, uko na bunduki, uko na kila kitu. Na mimi we huwezi cheza na mimi. So jiheshimu, jiheshimu na ufanye kazi yako vizuri. Kama ni kufuatilia kesi ya Debbie, enda ukashike Churchill, lakini si kukuja kunishika. Mimi ni mwanamke kama bibi yako. We Gideon, tuheshimiane, hata kama we ni karao, mi sikuongopi. Hata ukikuja makarao wangapi, mi siwaongopi, na nimesema siongopi. Hakuna mtu naongopa hii dunia. Ati mnaniitia makarao, mnakuja kunishika. Kila time mkikuja kunishika nitakuwa tu nawaachia nguo zangu hapo na nakuwa paka ama nakuwa nyoka. Siku moja hiyo nyoka itakuuma, nitapinduka nikuwe nyoka na ikuume wewe Gideon. Hiyo ujinga yenu. Na Ray wewe, nilikwambia vizuri, hakuna siku utalala na amani. So ulikuja kufuatilia maisha yangu. Kila siku utakuwa unaota ndoto mbaya mbaya, utakuwa unaota na mimi. Nitakusumbua hadi dakika ya mwisho. Mimi sikukwambia uingilie kesi yangu Ray. Nimekwambia. Hivyo mliamua hivyo, tupelekane hivyo. Mimi mnakuja kunishika, mimi sijawahi kula pesa ya mtu, sijawahi tumia pesa ya mtu. Pesa alinitumia ni 2500 na nilisema akiniregesha vitu zangu nitamtumia hiyo pesa yake. Aregeshe makeup yangu Bagi yangu, vitu zangu zote na simu yangu. Mi sitaki kujua mahali amepeleka simu yangu. Alisema aliuza. So akiregesha hizo vitu, mi namtumia pesa yake tu na roho safi. Lakini makesi zingine pelekeeni Churchill, sio mimi. Mtakuwa tu mnanishika, mnapata mmeshika hewa. Asiwadanganyi.